Karibu kupitia YouTube channel yetu, tunakuomba usubscribe, like na kucomment pia kuhusu yale ambayo tunakuwa tunakuleteni hapa, na utakuwa ni mtu wa kwanza kuweza kupata habari zetu. Mkuu wa mkoa wa Simiyu ameunguliwa kwenye nafasi yake aliyokuwa nayo baada ya tuhuma kubwa za ulawiti wa mwanafunzi kutokea katika chuo kikuu cha jijini Mwanza, na tayari barua kutokea Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Kurugenzi ya Mawasiliano ya Rais Ikulu, taarifa kwa vyombo vya habari. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan amefanya uteuzi wa viongozi kama ifuatavyo. Moja, amemteua Bwana Kenan Laban Kihongosi kuwa mkuu wa mkoa wa Simiyu. Kabla ya uteuzi wa Bwana Kihongosi alikuwa mkuu wa wilaya ya Momba. Bwana Kihongosi anachukua nafasi ya Dr. Yahaya Ismail Nawanda ambaye uteuzi wake umetenguliwa. Mbili, amemteua Bwana Elias Daniel Mwandobo kuwa mkuu wa wilaya ya Momba. Kabla ya uteuzi wa Bwana Mwandobo alikuwa afisa mwandamizi ofisi ya Rais Ikulu. Tatu, amemteua Bwana Christopher Magala kuwa mkuu wa wilaya ya Nanyumbu. Bwana Magala anachukua nafasi ya Dr. Steven Isaac Mwakajumilo ambaye uteuzi wake umetenguliwa. Nne, amemteua Bwana George Hillel Helbert kuwa msajili wa mahakama ya Rufani. Kabla ya uteuzi, Bwana Helbert alikuwa naibu msajili wa mahakama ya Rufani. Uapisho wa mkuu wa mkoa na msajili wa mahakama ya Rufani utafanyika kwa tarehe itakayopangwa baadaye. Sharifa B. Nyanga, kaimu mkurugenzi wa mawasiliano ya Rais Ikulu. Usisahau kusubscribe, kulike na comment.